Sijaona makanisa mengine makubwa, nimekuja mahali hapa. Kusudi la Bwana si kanisa kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kubwa linaweza likawa na matatizo ya kutosha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kubwa linaweza likawa na waganga na wachawi na wazinzi na walevi humomo na makahaba humomo, lakini wasema kanisa. Unajua maana ya kanisa? Kanisa sio kanisa kubwa jengo, kanisa sio wanadamu kuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 inaposema, ni hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa mahekalu, hekalu la Mungu, kana kwamba Mungu anakaa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakaa katikati ya aliyepondeka moyo. Bwana anakaa katikati ya yule aliyesafisha maovu yote, ameondoa masengenyo, ameondoa ukahaba, ameondoa uongo, ameondoa ulevi ndani yake. Moyo wake umekaa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu aingie ndani, ni lazima ujisafishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ndio maana hata Yesu anasema usifadhaike enyi kundi dogo, maana Bwana anawajua. Haleluya. Kwa hiyo hata ninyi mahali hapa katika mtaa wa Boimanda, Bwana anawatambua kwamba mahali pale kwenye madhabahu ile ambayo anaisimamia, basi Erasto Usikaje anaye Mungu, lazima nitaketi kwenye madhabahu yake, kwa maana amepondeka na amenyenyekea. Haleluya! Bwana anaangalia unyenyekevu wako, Bwana anaangalia kujitoa kwako, Bwana anaangalia usafi wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Usiwe na hofu, usihangaike kwamba lazima niende kwenye kanisa kubwa. Kanisa kubwa ni moyo wako, kanisa ni moyo wako. Jiamini, simama, tembea kifua mbele, mwambie Mungu yupo pamoja na mimi kila mahali ninapotembea. Yesu atakuwa nami mahali popote nilipo. Nitakachokisema chochote kitawezekana, kwa maana Mungu ninayemtumikia ni Mungu anayetuwazia mema, ni Mungu anayenena na kila mmoja moja. Mungu.